Inawezekana ukawa umewahi kukutana na stori za watu kufanya sajali kwa siku za hivi karibuni. Pia warembo wengi wameifanya kama fashion, wakijisikia tu kama wapo vizuri kwenye miili yao, wanaenda kuongeza baadhi ya vitu na baadaye wanakaa vizuri kabisa. Pia kwa upande wa mastaa hapa Bongo tumeshuhudia baadhi ya mastaa wakifanya hivyo, wakiongeza makalio, wakiongeza matiti na baadaye wanaonekana vizuri kabisa, wanaingia kwenye ulimwengu wa urembo na upasuaji. Sasa achana na hao, kuna huyu bidada ambaye nataka nikupe story yake kidogo leo, anaitwa Pix Fox. Huyu ni mwanamitindo kutoka nchini Sweden, ni miongoni mwa warembo ambao wamewahi kuingia katika hali ya hatari baada ya kufanya sajali, na anashikilia rekodi ya kufanya sajali za hatari na nyingi zaidi. So Pix Fox aliwahi kutoa mbavu 6 kwenye mwili wake ili tu awe na kiuno cha inchi 16, na pia achana na kiuno, alikuwa anataka kupata muonekano wa katuni. Kuna katuni inafahamika kama Jessica Rabbit. So huyo mrembo alikuwa anataka kufanana na katuni kwa sababu alikuwa anamzimikia na anampenda toka kitambo. So nataka nikupe story yake kidogo. Huyo Pix Fox ni nani na kwa nini alifanya hivyo na upasuaji gani ambao aliufanya ukiachana na hizo kutoa mbavu 6 kwenye mwili wake. Alizaliwa na kukulia nchini Sweden. Alikuwa tu na taaluma ya kawaida ya umeme, lakini moyoni mwake Pix hakuwahi kuhisi kama ameridhika na maisha aliyokuwa nayo kwa kipindi hiko. Wakati wenzake walikuwa wakifurahia kazi na maisha ya kawaida, yeye alihisi kwamba mwili wake hauendani na taswira yake aliyokuwa nayo kichwani. Taswira yake ilikuwa ni kuishi kama mwanamke katuni mwenye kiuno chembamba na makalio makubwa. Sasa katika nchi ya Sweden, upasuaji wa urembo haukuwa jambo la kawaida. Watu waliona kama ni kitu cha ajabu sana au cha kupoteza muda tu, lakini Pix alihisi ana nafasi ndogo sana ya kufuata ndoto yake, so akaamua kufanya uamuzi mkubwa kuhamia nchini Marekani, nchi ambayo yeye aliamini kuwa mahali ambapo anaweza kuwa chochote anachotaka, kufanya upasuaji wowote ambao atautaka. Marekani ilimkaribisha na huko hakuwa tena yule fundi umeme kutoka nchini Sweden. Alianza safari ya kuwa modo wa upasuaji wa urembo na aligeuza mwili wake kuwa aina ya sanaa ya plastiki. Yaani ukiangalia mwili wa Pix Fox kwa asilimia kubwa sana zimetembea sajali tu. Sasa miongoni mwa sajali ambayo amewahi kuifanya ni kuinua nyusi, kutengeneza nyusi zake, kufanya upasuaji wa kope alifanya mara 2, upasuaji wa pua alifanya mara 3, pua yake kafanya surgery mara 3, lakini pia alifanya upasuaji wa matiti mara 4, upasuaji wa sehemu za siri pia alifanya, Brazilian Butt Lift pamoja na liposuction alifanya, fillers, botox, makeup ya kudumu na kuondoa nywele kwa laser alifanya pia. Lakini kati ya yote ambayo nimekusomea hapo, kitu ambacho kilikuwa gumzo zaidi ni kufanya upasuaji wa kuondoa mbavu zake 6, 3 kila upande, ili kufikia ndoto ya kuwa na kiuno cha inchi 16 pekee. So Pix alihangaika kupata daktari ambaye angemchukua kwa uzito zaidi. Madaktari wengi waliona ni hatari kufanya upasuaji wa aina hiyo wa kuondoa mbavu kwa sababu sio utaratibu wa kitabibu. Lakini baada ya utafiti wa muda mrefu mtandaoni, aliweza kupata jina la daktari aliyefahamika kama Barry Epley, daktari wa upasuaji wa plastiki kutoka Carmel, Indiana. So huyo daktari yeye ni kawaida yake, yeye huchukua kesi ambazo zimewashinda madaktari wengine na wamezikataa, yeye anakuja anazifanya. Na baada ya kuambiwa kuhusiana na ombi la kutoa mbavu 6, kwake ilikuwa ni kawaida kabisa, alichukulia swala ambalo analiweza. So alianza kumfanyia upasuaji, aliamua kumfanyia upasuaji wa kuondoa mbavu ya 10, 11 na 12, zile ambazo zinajulikana kama floating ribs, ni mbavu ambazo hazishikamani moja kwa moja na sternum. So kwa hiyo ndizo pekee zinazoweza kuondolewa kwa namna fulani ambayo inawezekana ikawa na usalama ndani yake. Lakini kwa maneno ya dokta alisema kwamba unapofanya rib removal lazima uondoe pia baadhi ya misuli inayozunguka, ni kama nyama kwenye mbavu za kula, ila kwangu mimi hiyo misuli ya mtu hai.
Alisema hivyo. So kwa Pix hii haikumtisha hata kidogo, alichukulia kawaida, na siku mbili tu baada ya upasuaji alikuwa tayari amevaa corset yake akijipima na kupata matokeo ambayo alitamani ya kuwa na kiuno cha inch 16. Ndoto yake ilitimia. So aliulizwa ni kwa nini alifanya upasuaji wa aina hiyo hatari zaidi kuhatarisha maisha yake. Alisema ana maono yake na taratibu, lakini atafika ambapo anapataka. Maono yake ni kuwa na muonekano wa katuni. Kwa kila upasuaji ambao unaofanya, anahisi yupo karibu zaidi kufikia ndoto zake. Kwa wengine inaweza kuwa kama wazimu, lakini kwa Pix Fox ni njia salama ya kufikia ndoto zake na kujitambua zaidi. Kama unavyoweza kufikiria, hii njia haikuwa rahisi na haikuwa ya bei nafuu. Gharama za upasuaji wake zilikuwa gharama ghali zaidi ambayo aliingia kuweza kupata muonekano wa kutoa mbavu sita na kuwa na muonekano mzuri na surgery zote ambazo alijifanya. So alifanya upasuaji wa pesa ndefu sana, ambapo zaidi ya fedha alitoa katika maisha yake ya kawaida. Hakufanya kazi ya kawaida tena, hakuwa na uhuru wa kuchukua tena sick leave, na badala yake alilazimika kuacha kabisa kazi ili ajitoe kikamilifu kutimiza ndoto zake. So Pix aliamua kuacha shughuli zote abakie kwenye ndoto zake tu za kuwa mrembo. So safari ya Pix Fox ni miongoni mwa safari ambayo ilizua mjadala mkubwa sana duniani. Wengi walikuwa wakijiuliza, yani huyo mrembo alikuwa anataka kufanya kitu gani, yani ni kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta kwenye mwili wake. Unajua hata urembo pia tunasema una mipaka muda mwingine, lakini mipaka ya huyo mrembo kutoka nchini Sweden haikueleweka ni mipaka ya aina gani. Aliamua kufanya surgery ya hatari zaidi kuweza kuhatarisha maisha yake. So safari yake mpaka leo hii watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilimsukuma kufanya hicho kitu, ni mpaka gani mtu anaweza kufikiria na kutafuta urembo aina hiyo. Je, upasuaji wa plastiki ni sanaa ambayo inaweza kukufanya ukatamani kufanana mpaka na katuni? Ni miongoni mwa vitu ambavyo watu walijiuliza. So kwa Pix majibu ni wazi, anasema kila upasuaji ambao anaofanya kwake anajiona yupo karibu zaidi kuwa karibu na katuni ambaye anamtaja. Huyo katuni ambaye nimemzungumzia, ambaye anafahamika kama Jessica Rabbit, waga ana shape kubwa, kiuno kidogo, ni miongoni mwa katuni ambaye anamvutia sana Pix Fox, ambaye anatamani kuwa kama yeye. So ni miongoni mwa story ambayo ilichukua gumzo sana duniani, wengi walizungumzia, nikaona nikuletee na hapa wewe kisa cha Pix Fox uunganishe na surgery ambazo waga unazisikia huko mtaani na kwa mastaa pia ambao wanafanya surgery, ambao tumewashuhudia wakifanya surgery ya kuongeza shape, matiti na sehemu zingine pia kama lips, na wengine wanaonaga aibu kusema, lakini kuna ambao hawa wanajivunia kufanya surgery. So kwa upande wako unaweza ukaniachia comment yako hapo, unaweza kufanya surgery ya aina hiyo ili tu kuongeza urembo katika mwili wako. Nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.